Kafanye kwa uaminifu, kwa sababu unafanya kwa niaba ya Mungu. Leo wapo watu wengine wanaenda kufanya kazi zao, wanahisi wanafanya kwa sababu wafaidike wao, lakini unafanya kwa niaba ya Mungu. Na ndio maana tunaambiwa sisi ni mawakili wa siri za Mungu. Maana yake Mungu ametuweka kwa nafasi hii tuitende kazi yake. Tunapozungumza juu ya uwakili, hatuzungumzi juu ya matoleo, hatuzungumzi tu juu ya kumwimbia Mungu kwa vipawa vyetu, lakini tunapozungumza juu ya uwakili tunazungumza juu ya utumishi wowote. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake uwakili ni utumishi wowote. Nafasi uliyopewa wewe ni wakili wa Mungu. Hivi hata ukiwa balozi wa nyumba kumi wewe ni wakili. Bwana Yesu asifiwe. Unamwakilisha Mungu mahali pale, na ni lazima Mungu ajitukuze, ni lazima Mungu ainuliwe mbinguni na kumwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapomtumikia Mungu kama mawakili waaminifu kwenye maeneo yote, Mungu anaachilia baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha. Maana yake wakati mwingine mpaka watu wengine watashangaa, kwa nini huyu amebarikiwa? Kwa nini huyu ameinuliwa? Ni kwa sababu umekuwa wakili mwaminifu. Yule mwimbaji anasema watabaki wanafanya nini? Wanashangaa, imekuwaje huyu mwenzetu amefika hapa? Kumbe wasijue siri ya mwenzao kuwa hapo ni kwa sababu ya uaminifu wa kumwimbia Mungu, ni kwa sababu ya uaminifu wa kutunza familia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna baraka kwenye kila kazi ambayo Mungu amekupa.
Kutumikia wewe ukaniye na rafiki mwema,